Meneja analala nyumba ipi? Huyo huyo mkuu wa kituo hiki anakaa wapi?
Nne nje. Tunaomba twende nje.
Ni wewe. Namtaka huyo aliyoko kituo hiki. Kwa sio staff wa bandari, mmetafuta tu mlinzi hapa, mnasema staff wa bandari mmemleta hapa. Kwa mtumishi hajitambui. Kuna mtumishi kweli mmeleta hapa? Au MC atangaza? Kuna mtumishi wa bandari kweli mmemleta hapa? Au mnanidanganya? Anatafutwa kama majani.
Haya, mtumishi wa bandari anayekaa nyumba hii hapa, tunaomba sogea hapa haraka sasa hivi.
Yuko wapi? Kuna mtu analala anakaa hapa, afisa wa bandari. Sasa niambie ukweli kama hakuna afisa niambie. Nani huyo? Ni nani huyo? Yuko wapi? Nimuulize maswali. Wewe ndio unakaa hapa? Wewe ni mtumishi wa bandari? Kwa nafasi gani?
Ni operation class C.
Kazi yako ni nini? Operation class C.
Ni karani kwa ajili ya kurekodi mizigo. Mizigo yanaingia na kutoka.
Wewe unakaa wapi?
Nipo hapa.
Unakaa ndani? Fungulie chumba chako. Mnanidanganya?
Hapana, mimi naongea.
Huyu analala hapa.
Ndio anakuja.
Huyu ni mtumishi analala hapa au umemleta leo?
Hapana, huyu amekuja huyu amekuja Juma tarehe 15.
Analala hapa. Nauliza analala humu?
Tarehe amekuja tarehe 15.
Si mliniambia analala humu ndani? Amelala humu ndani huyu? Anaishi humu ndani?
Huyu amekuja tarehe 15.
Au mmejenga majengo mmetelekeza hapa? Bilioni 3 point ngapi tumezipoteza hapa? Analala humu ndani? Jibu swali. Analala humu?
Toka alipokuja alali hapa kama
Uliza. Mbona mmeniambia kama analala humu ndani?
ndio amekuja tarehe 10.
Wewe ni mtumishi wa serikali?
Amekuja tarehe 15.
Unajua maadili ya serikali?
Najua kidogo.
Unajua?
Najua.
Unanidanganya mie kama analala hapa?
Hapana, sio mimi niliyosema.
Hebu hakikisha kama kuna chumba anacholala huyu. Na wewe mwenyewe umesema unalala, umeonyesha chumba unacholala.
Mheshimiwa hana hata funguo.
Naomba niongee ukweli.
Njoni hapa, njoo, njoo, njoo.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, hapa nimekuja juzi,
Usinidanganye, hebu simama hapa. Ehe. Umekuja juzi kwa sababu mimi nakuja eh.
tumekaribishwa hapa, nataka tuambiwe tufikie hapa.
Umesikia? Umekuja lini?
Nimemwita, nimemwambia ongea Hapana, naomba niongee ilichojiri.
Umemleta juzi kwa sababu mimi nakuja. Hebu twende hapo. Leo nimekuja hapa kuona bandari. Hii bandari ilikamilika mwaka 2017. Imekaa tu. Nyumba zimejaa popo tu. Mle ndani mmejaa takataka. Tena wafegia jana waliposikia mimi nakuja. Hii bandari hii. Ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Na wauliza hapa anajikanyaga tu, tuna mtumishi hapa, hakuna mtumishi hata mtu. Wameleta mtu namuuliza unakaa wapi? Humu. Kanionyeshe chumba, anazunguka chumba hiki mpaka huko, anarudi huku. Amekuja jana baada ya kusikia mimi nakuja. Ovyo kabisa hapo. Anakuja mtu anasema meneja anatoka makao makuu, hajawahi kupita kwenye bandari hii. Sasa unafanya nini makao makuu? Kama kweli wewe ni meneja wa bandari Tanzania, bandari zako huzijui na una miaka chungu nzima kwenye bandari, unafanya kazi gani? Huna maana. Tumemaliza hii mwaka 2017, tumeziweka hapa bilioni 3 milioni 800, hakuna mwangalizi. Ovyo kabisa. Na kwa kuwa bandari yenyewe nayo ripoti nayo mkononi ya ukaguzi wa mahesabu na mali, kuna madudu chungu nzima huko, tutashughulika nao kupitia kitabu kile. Tumekamilisha bandari ile, jengo la abiria lipo, la mizigo lipo, nyumba hii maalumu iko na nyumba ya kuishi ipo. Hakuna mtu hapo. Nataka niwaagize, rudi Dar es Salaam, hakikisha hapo bandari hii. Leo tarehe ngapi?
8. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ianze kazi bandari hii. Nenda mkajipange. Hapa kuna mtumishi, hamisha watumishi kama wako Dar es Salaam, kama wako Kigoma, lete watumishi hapa wawatumikie hawa wananchi kwenye bandari hii. Mlijenga bandari hii tukijua hatuna meli, MV hii tunaweza kuikarabati ije ifanye kazi. Endelea kuruhusu meli zozote, boti za watu binafsi watoe huduma hapa. Hawa Watanzania wasafiri hapa kwenda popote wanakotaka. Hawa Watanzania wasafirishe mizigo wapeleke popote wanakotaka. Nyie mseme mnataka shilingi ngapi hizo za kupitia kwenye eneo lenu? Taka majengo haya yatumike, yanaharibika tu. Kwamba hii ofisi haina meza hata kitu wala kitu. Sema hii ofisi ni ofisi au chumba? Hovyo kabisa. Hizi fedha za Watanzania bilioni 3 na milioni 800, watu wanafanya mchezo nazo tu. Nataka nione bandari hii ikifanya kazi. Nenda mkajipange hapa na wapitia hizi siku hizi kufikia tarehe 1, tarehe 30, siku 31 mwezi huu, tarehe 1 meli hapa bandari hii ifanye kazi.
Mimi naitwa Eliasa Idi Hassani, ni mzaliwa wa Kagunga na pili ni mkazi wa Kagunga. Jambo hili limetufurahisha sana. Kwa tamko hili la Waziri Mkuu, naamini kwamba kasi ya biashara katika kijiji chetu cha Kagunga pamoja na nchi jirani tutanufaika zaidi, kwa sababu tulikuwa na kiu kikubwa sana cha kuona kwamba mlango huo unafunguliwa. Kwa kweli tumeshukuru na tumelipokea vyema. Sababu kwanza inatokana na serikali yenyewe, nafikiri ilikuwa ni pamoja na fedha kutopatikana, lakini pili, wakandarasi ambao waliokuwa wakishughulikia hawakuwa wanaifanya kazi kama serikali ilivyokuwa sisi tunatarajia biashara yetu kubwa inatokana na uvuvi, rasilimali za uvuvi. Kwa hiyo tunaamini kwamba dagaa na samaki wa aina ya migebuka tutapata fursa ya kuwapeleka Burundi. Hiyo ndiyo rasilimali zaidi tunayoshughulika nayo katika swala la biashara.